Katika sehemu hii tutauliza swali tofauti. Kipengele kilichopita tuliangalia tabia zinazozalishwa na uongo huo. Sasa tunataka kuangalia matokeo. Zipi ni athari za tabia hizo? Kama Darrow alivyofundisha, mawazo huleta matokeo. Mawazo yana athari, yana matokeo, na hilo ndilo tunalotaka kuangalia hapa. Hili linaweza kuwa gumu kidogo, hivyo nataka ufikirie kuhusu matokeo haya kwenye ngazi tofauti. Kwa mfano, yepi matokeo ya tabia kwa watu binafsi? Yepi ni matokeo kwa familia? Vipi kuhusu kanisa lako au kanisa duniani? Yepi ni matokeo ya utamaduni katika jamii kwa ujumla? Halafu matokeo haya yanajidhihirishaje kwako? Je, uongo huu umekuathiri wewe binafsi? Yapi yamekuwa matokeo yake? Ngoja nikupe mfano. Nchini Marekani tangu 1972 mpaka 1997, samahani, zaidi ya mimba milioni 56 zimetolewa. Uhalalishwaji wa kutoa mimba ni matokeo ya moja ya uongo ambao nilijadili hapo awali, kwamba mwanadamu ni zao la mchakato holela wa mageuzi. Ikiwa unaamini hivyo, uongo huo unachukua mizizi katika utamaduni. Hatua hii hupelekea hutolewa kwa leseni ya kutoa mimba, uhalisi wa kuwa na kiwango cha juu zaidi cha utoaji mimba. Mzizi wake umeanzia mbali kwenye uongo huo. Matokeo haya ni kama utando, ni mengi sana. Utando huo umesambaa, ila kuna moja tu unaoweza kuutambua kutoka kwenye uongo huo. Na uongo huu wa kiutamaduni ni uongo mbaya sana, na hili ndio lengo la somo hili. Kwa hiyo matokeo yake yanaweza kuumiza sana, labda kwako au kwa familia yako au kanisa lako. Sote tumejeruhiwa sana. Sababu ya moja ya matokeo ya uongo huu. Ninachotaka ufanye kwa sasa ni kuchukua muda na kutafakari juu ya swala hili na kujadili kwa pamoja jinsi ambavyo umeathiriwa na uharibifu huu katika maisha yako. Usisahau kwamba madhumuni ya Baba yetu wa mbinguni mwenye upendo ni kuleta ponyaji kwenye maeneo haya yenye majeraha. Kwa hiyo uongo husababisha tabia fulani. Tabia hizo zina matokeo au madhara kwako, kwa kanisa lako, kwa familia yako na jamii yako. Ninataka uainishe matokeo haya kabla ya kwenda kwenye sehemu ifuatayo kwa mara nyingine. Jadili, yaandike yapi ni matokeo.